Meg at Home hapa. Leo nitakuwa naandaa apple sauce. Basi sosi hii ni nzuri kwa watoto ambao wameanza kula vyakula, mara nyingi inakuwa baada ya miezi 6. Basi unaweza ukaandalia apple sauce hii. Pia kwa watoto ambao ni wakubwa na hawapendi kula matunda, basi unaandalia hii apple sauce, na ni njia moja ambao wataweza kupata virutubisho vilivyoko kwenye apples. Au hata kwa watu wakubwa ni moja ya sosi ambayo unaweza ukatumia kama kiburudisho. Basi karibu ujionee jinsi gani nitakavyoandaa apple sauce hii. Baada ya kuchonga maepo yako na kutoa maganda, kinachofuata ni kukata. Kinachozingatia katika kukata maepo ni kuondoa hichi kiini cha katikati, sababu unapotengeneza apple sauce na ukaacha hiki kiini kitakuwa na ugumu fulani. Pia hizi mbegu za apple sio nzuri, kwa hiyo inabidi kuziondoa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu, hakikisha unaondoa hiki kiini cha katikati cha apples. Na kuna hichi kifaa cha maepo ambacho kinakusaidia kuondoa hicho kiini kiurahisi na kukata maepo katika vipisi ambavyo vitasaidia wakati wa kutengeneza apple sauce. Kwa hiyo unaweza kuona hichi kiini kimetolewa vizuri. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kutoa kiini kwenye apples. Na hii ndio size ambayo nitakuwa naikata. Na kama huna hicho kifaa, kisu kinafanya kazi vizuri bila tatizo. Sasa kinachofuata ni kuchemsha hizi apple zangu. Unaweza ukauliza kwa nini nimeamua kuichemsha kwanza. Hilo ni swali zuri. Unapochemsha hii apple inakusaidia kupata ule usmooth. Kwa hiyo kama ningetengeneza tu hii sosi bila kuchemsha kidogo, basi inakuwa na vibonge bonge. Lakini unapotaka iwe na usmooth vizuri, basi unachemsha kidogo kama dakika 15 kabla hujaisaga. Kwa hiyo ndo sababu mojawapo ya kuchemsha kwanza hii sosi yako, ili uweze kupata ule usmooth ambao mtoto mdogo anaweza akatumia bila shida. Na unapoweka maji, weka maji kiasi cha maepo yako, yani ifike tu juu ya apples. Unapoweka maji mengi sana, ile sosi inaweza ikawa na itakuwa ni nyembamba zaidi. Kwa hiyo unaweka tu maji size ya apple yako. Kwa hiyo nitaacha ichemke kwa dakika 15. Unaweza kuona baada ya kuchemka nitaweka kidogo mdalasini. Unanyunyuzia mdalasini kidogo. Hii inasaidia kuleta ladha kwenye hii apple sauce yetu. Na ukijua kwamba ameshalainika, unaweza ukabonyeza, unaweza kuona kwamba imelainika vizuri. Na kwa vile apple yanakuwaga na sukari, kwa hiyo hamna haja ya kuweka kama asali au kuongeza sukari. Sukari iliyopo kwenye apple yenyewe inatosha. Sasa baada ya dakika 15 umeshaona apple yako yamelainika vizuri, nitaweka kwenye chombo cha blender ili niweze kuyasaga. Na hapo unaweza kuona kwamba ninachuja, ninachukua tu apples, sichukui yale maji yake. Na hii ni kwa vile nataka sosi yangu iwe nzito. Basi kabla hujaanza kusaga apple zako, hakikisha zimepoa kabla hujaweka kwenye chombo cha blender, kwa sababu unaposaga lile joto linaweza likapasua chombo chako. Kwa hiyo hakikisha yamepoa ndio uya blend. Basi kama unavyoona hapo sauce iko tayari. Unaona jinsi gani ilivyokuwa na uzito fulani hivi. Kwa hii ndio apple sauce, ni nzuri kwa watoto wadogo, kwa watoto wachanga ambao wameanza kula vyakula. Kwa hiyo unaweza ukawapa hii apple sauce na wakapata virutubisho vyote vilivyoko kwenye apple sauce.
Kwa watoto ambao hawapendi kula matunda, basi pia unaweza ukawaandalia hii apple sauce, au hata wewe mwenyewe mtu mzima, ni kiburudisho kizuri cha kujitengenezea. Basi natumaini utakuwa umeenjoy pishi hili, sijui ni pishi la apple sauce. Basi tukutane wakati mwingine. Bye bye.